Unajua Haji Manara na ameshawehuka. Kama nakumbuka nilijibu mimi pale kwenye posti yake. Nikamwambia haunayazungumza kwa Makonda ni mambo ambayo hayapo. Umempata vizuri? Na maneno yako haya hayamfanyi Mungu asimkumbuke asimuinue. Ila Mungu alimzuia, aliamua Makonda asimame ili Makonda ajione, awajue adui zake ni wapi. Ninachomwomba Makonda kuwa mnachompendea Makonda ana visasi. Na atafanya visasi. Kwa Haji Manara ana shida, ana matatizo ya kifamilia, ya kindoa. Hivi kukimbia na wanawake wawili kazi, unafikiri kazi ndogo hiyo? Ameachwa. Hajai kuacha, ameachwa. Amefukuzwa kwa msemaji wa wapi? Wa Simba.
Wa Yanga.
Ngoja, alikuwa Simba kwanza, Yanga kwanza amefukuzwa. Alipofukuzwa Yanga akahamia Simba. Simba penyewe TFF akampiga chuma ti nondo. Kwa mtu kama huyo lazima akili yake fanyaje? Lazima akili yake ieuke. Umeona? Ndio maana tamani nifanye maombi maalum ya kumwombea Haji Manara ili kumtoa kwenye mzigo wa uchungu na maumivu alionayo. So maumivu alionayo Manara sasa hivi ya kumchukia Makonda na watu wengine yanamsababisha sana kila mtu ambaye anafanya. Lakini tukiangalia vizuri, alikuwa sema kwamba swali niweka ndani, kuwekwa ndani sio tatizo. Umeelewa vizuri? Kuna vitu ambavyo vingine lazima viende. Yeye kama yeye kipindi kile alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na amani. Kwa ana mamlaka kufanya, ana sheria inamruhusu. Kwa mimi jambo la msingi niendelee kusema tena, tuna kila sababu za msingi za kuyafanya haya kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo Makonda hicho kifanya kizuri, mimi nimeshangilia. Kwa hiyo Manara ana shida, Manara ni mgonjwa. Kwa sababu tu kama anaumwa, ana usongo wa mawazo. Ndio maana siku hizi anaongea tu bla bla, hana maneno yaliyoshiba.
Kutokana na posti ambazo tulikuwa tushaziweka mitandaoni, watu wengi wanasema tunamuona kiongozi mwingine, wengine wakiwa wanaenda mbali zaidi na kumtaja hayati pia Magufuli. Uongozi wa Makonda kwa upande wako unauchukulia kwenye nafasi ipi, especially kwenye level za au ngazi za viongozi?
Labda mimi niseme jambo la msingi. Kwanza mimi namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye jicho lake limemuona kwamba Makonda anaweza akawa msaada wa kumsaidia kutimiza majukumu yake na kukijenga Chama cha Mapinduzi kukiimarisha zaidi. Kwa ninamuona kama ni mtu ambaye anayejielewa. Kwa Makonda, kwa ujasiri alionao, ninamfananisha si tu na hayati Magufuli, viongozi wengi tu waliosimama wakasonga mbele. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumpongeza, na kila sababu ya kusema kwamba tumepata mwamba amekuja. Mwamba, yani wasiompenda amiko mzigoni.
Usiyempenda kaje?
Wasiompenda amekuja.
Okay. Wakati huo unaona kwamba Makonda ana uwezo wa kubadilika na kusimama kwenye nafasi yoyote ile. Hapa katikati tuliona Haji Manara aliibuka na kuandika mambo mengi sana maovu kwa upande wake akimzungumzia Makonda. Unahisi mtazamo wake yeye ulikuwa ni tofauti na wa kwako?
Hadhara hii kuwakumbusha Watanzania wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam ya kwamba uchaguzi tunachagua mambo tunayoyataka, sio sura ya mtu wala kabila lake. 2015 tulimchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini kilichotusukuma kuchagua ni yale mambo yaliyokuwa yanatutatiza katika maisha yetu ya kila siku. Tulivyomchagua Magufuli, tulichagua maji kutoka kwenye asilimia 40 katika jiji la Dar es Salaam na kukatika katika, kutokupatikana, kukesha kwenye vizimba kutafuta maji, tukachagua maji yatoke nyumbani na kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani. Tulivyomchagua Dr. Magufuli, tulichagua barabara ya kwamba mashimo yalituchosha, ucheleweshwaji wa kufika kazini, uharibifu wa magari yetu na miundombinu kuwa na matope kila pahala, tukachagua barabara, na ndio maana leo tunateleza kwenye lami. Tulipomchagua Dr. Magufuli, tulichagua elimu bure kuhakikisha kwamba Watanzania na watoto maskini, mama ntilie, wafugaji, wavuvi, wamachinga nao wanasomesha watoto wao, na ndio maana leo tuna elimu bure na tunajenga takriban madarasa 381 kama sehemu ya kumwendeleza mtoto maskini.
Nafasi ambayo Makonda amepatiwa Na nafasi ambayo alikuwa nayo mwanzoni ya RC wa Dar es Salaam, unahisi ni nafasi sahihi?
Nafasi, unajua Makonda ni kama unga ngano. Umeelewa kama nini? Unga ngano. Ukimgeuza chapati, umeelewa, ni sawa. Ukimfanya mandazi ni sawa. Ukimfanya kama gundi au gundisha sambusa ni sawa. Ukimfanya uji ni sawa.
Unamaanisha anafiti kila sehemu?
Yaani kila sehemu anafiti. Umepata vizuri? Kwa Makonda kila sehemu anafanya anafiti. Na kingine kama mchele. Ukipika pilau unaenda. Bokoboko unaenda. Uji wa mchele unaenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana moyo au ana kibali cha kukaa kwenye kila engo. Ndio maana binafsi mimi bana na furaha. Hata asubuhi leo kama ulivyoona nimeamkia sana, namshukuru Mungu hapo stendi, namshukuru Mungu mbele za watu, namshukuru Mungu kwa ajili yao. Kwa sababu gani? Mungu amefanya kitu ambacho mimi ndani yangu kilikuwa na uhitaji.
Wakati wewe unaona kwamba Makonda ana uwezo wa kubadilika na kusimama kwenye nafasi yoyote ile, hapa katikati tuliona Haji Manara aliibuka na kuandika mambo mengi sana maovu kwa upande wake akimzungumzia Makonda. Unahisi mtazamo wake yeye ulikuwa ni tofauti na wa kwako?
Unajua Haji Manara na ameshawehuka. Kama nakumbuka nilijibu mimi pale kwenye posti yake. Nikamwambia haunayazungumza kwa Makonda ni mambo ambayo hayapo. Umempata vizuri? Na maneno yako haya hayamfanyi Mungu asimkumbuke asimuinue, ila Mungu alimzuia, aliamua Makonda asimame ili Makonda ajione, awajue adui zake ni wapi. Ninachomwomba Makonda kuwa mnachompendea Makonda ana visasi na atafanya visasi. Kwa Haji Manara ana shida, ana matatizo ya kifamilia, ya kindoa. Hivi kukimbia na wanawake wawili kazi, unafikiri kazi ndogo hiyo? Ameachwa. Hajai kuacha, ameachwa. Amefukuzwa kwa msemaji wa wapi? Wa Simba.
Wa Yanga.
Ngoja, alikuwa Simba kwanza, Yanga kwanza amefukuzwa. Alipofukuzwa Yanga akahamia Simba. Simba penyewe TFF wakampiga chuma ti nondo. Kwa mtu kama huyo lazima akili yake fanyaje? Lazima akili yake ieuke. Umeona? Ndio maana tamani nifanye maombi maalum ya kumwombea Haji Manara ili kumtoa kwenye mzigo wa uchungu na maumivu alionayo. So maumivu alionayo Manara sasa hivi ya kumchukia Makonda na watu wengine yanamsababisha sana kila mtu ambaye anafanya. Lakini tukiangalia vizuri, alikuwa sema kwamba swali niweka ndani, kuwekwa ndani sio tatizo. Umeelewa vizuri? Kuna vitu ambavyo vingine lazima viende. Yeye kama yeye kipindi kile alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na amani, kwa ana mamlaka kufanya, ana sheria inamruhusu. Kwa mimi jambo la msingi niendelee kusema tena, tuna kila sababu za msingi za kuyafanya haya kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo Makonda hicho kifanya kizuri, mimi nimeshangilia. Kwa hiyo Manara ana shida, Manara ni mgonjwa, kwa sababu tu kama anaumwa, ana usongo wa mawazo. Ndio maana siku hizi anaongea tu bla bla, hana maneno yaliyoshiba.
Kutokana na posti ambazo tulikuwa tushaziweka mitandaoni, watu wengi wanasema tunamuona kiongozi mwingine, wengine wakiwa wanaenda mbali zaidi na kumtaja hayati pia Magufuli. Uongozi wa Makonda kwa upande wako unauchukulia kwenye nafasi ipi, especially kwenye level za au ngazi za viongozi?
Labda mimi niseme jambo la msingi. Kwanza mimi namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye jicho lake limemuona kwamba Makonda anaweza akawa msaada wa kumsaidia kutimiza majukumu yake na kukijenga Chama cha Mapinduzi, kukiimarisha zaidi. Kwa ninamuona kama ni mtu ambaye anayejielewa. Kwa Makonda, kwa ujasiri alionao, ninamfananisha si tu na hayati Magufuli, viongozi wengi tu waliosimama wakasonga mbele. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumpongeza, na kila sababu ya kusema kwamba tumepata mwamba amekuja. Mwamba, yani wasiompenda amiko mzigoni.
Usiyempenda kaje?
Wasiompenda amekuja.
Okay. Okay, bwana, asante kwa kunipa time ya kuweza kupiga nawe story kuhusiana na hilo. Lakini moja ya vitu ambavyo pia watu walikuwa wanatamani kuvifahamu kutoka kwako sasa. Ukipata nafasi ya kusimama na kumzungumzia Makonda, utamzungumzia kwa maneno gani?
Nafikiri maneno ambayo nimetangulia kuyazungumza ndio hayo hayo nitakayozungumzia. Namba moja, nitamzungumzia kama mtumishi wa Mungu. Makonda ni mtumishi wa Mungu real kabisa. Ni mtumishi wa Mungu. Makonda Kwanza hatikisiki kwa majaribu wala hayumbishwi na vinywa vya maneno ya watu. Namba tatu, anasimamia anachokiamini na kukifanya.
Okay.
Yeah.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Simple, umemaliza dakika.
Kuna makundi matatu
There are three groups I see.
nayaona wameapa kukumaliza.
They have sworn to finish you.
Nayaona makundi matatu
I can see three groups.
yamepanga kukuangamiza kwa gharama zozote,
They have sworn to finish you at any cost.
lakini leo nasimama kwa niaba yako
But today, I stand on your behalf
mbele za Mungu aliye hai.
before the Lord who is living.
Naenda kinyume chao saa hii.
I go against them right now.
Naenda kinyume chao saa hii.
I go against them right now.
Upanga wa Mungu na uende kwao.
Let the sword of the Lord go unto them.
Upanga wa Mungu na uende kwao.
The sword of the Lord to go unto them.
Na uwe salama.
And you be safe.
Ndugu zangu, mimi sina maneno, lakini nina neno. Siku mbili tatu zilizopita nilikumbuka picha moja ambayo nilipiga mwaka 2003. Nilipoiangalia ile picha nikakumbuka nilivyokuwa naonekana. Ni mtu nisiyekuwa na matumaini. Uso wangu umejikunja, umesinyaa. Nguo nilizokuwa nimevaa hazieleweki kama ni saizi yangu au saizi ya mtu mwingine. Muonekano ule ndio muonekano wa vijana wengi wa familia za watu maskini. Kilichobadilisha muonekano sio kabila nililokuwa nalo, sio umri wala marafiki niliokuwa nao, lakini kilichobadilisha muonekano ni pale nilipomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tunaleta hapa ni kuwaandaa nyinyi wachonga vinyago. Na toka hapa nakutana na ndugu zetu pale Tingatinga, wachoraji wa picha. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tuna ugeni mkubwa mzito ambao lazima tuutumie kwa ajili ya kunufaika kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hasa nilichoamua kwa wachonga vinyago, watengeneza picha, wachoraji wale Tingatinga kule, na watu wote wanaotengeneza shanga, kila tunachokitengeneza hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania, kuanzia tarehe 6 ninafunga barabara ya IFM pale chuo yenye urefu wa mita 700, mtaenda kufanya biashara katika hilo eneo. Kwa sababu nyinyi ni wanyonge na nyinyi ndio Rais Magufuli mmemweka madarakani, na mimi nikapata kipande cha Dar es Salaam. Nimeona nyinyi ni wakati mzuri wa kutumia hii fursa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.